Habari. Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA unaoundwa na vyama vinne vya Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na NLD umetoa tamko la kutaka uchaguzi mkuu ufanyike mwezi Oktoba mwaka huu kama ulivyopangwa, lakini kura ya maoni ya kupitisha au kupinga katiba inayopendekezwa isogezwe mbele ili kutoa muda zaidi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufanya maandalizi. Tamko la UKAWA limekuja kipindi hiki wakiwa na hofu ya kwamba kumekuwa na njama za kutaka kumwongezea muda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete kutokana na kutaka kufanyika kura ya maoni ndiyo uitishwe uchaguzi mkuu. Tupate taarifa kamili.
UKAWA wanakuja na tamko la kutaka kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba kama ambavyo imepangwa tayari na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Damian Lubuva, akiwa amehakikishia taifa ya kwamba uchaguzi utafanyika kama ilivyopangwa.
Kwenu kwamba Tume ya Uchaguzi haina hata chachembe utaratibu wowote kuahirisha uchaguzi Oktoba.
Maneno haya yanaonekana kuwapitia kando viongozi wa UKAWA ambao wamejitokeza kwa wanahabari na kusema hawatokubali kuona uchaguzi unasogezwa mbele, heri kura ya maoni ndiyo isogezwe mbele. Mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe na mwenzake wa NCCR Mageuzi James Mbatia wamesema ni wakati wa serikali kutoa tamko sahihi juu ya ratiba ya vituo vya kuandikishia wapiga kura.
Katika nchi ambayo inaheshimu uwajibikaji, kwa udhaifu ambao umeshajitokeza so far kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka huu, katika mazingira ya kawaida mwenyekiti wa tume asingestahili kuwa ofisini leo, tume yake isingestahili kuwa ofisini leo, kwa sababu imekosa sifa, imekosa weledi, imekosa uwezo wa kuiandaa nchi kwenda kwenye uchaguzi.
Takribani miezi 115 ambayo ni zaidi karibu miaka 10. Sasa lazima kuliangalia jambo hili kwa mapana na kwa kufikiri kwa mapana, ili tuwe na daftari la kudumu la wapiga kura linaloaminika, linaloheshimika na linalotekelezeka, linaloaminika, linalokubalika na linalotekelezeka, na kila Mtanzania aweze kuandikishwa, na kila kituo kama tumekuwa tumekubaliana na tume kichukue siku 14 kuandikisha wapiga kura wote, ili uchaguzi ambalo ni hitajio la kikatiba ufanyike kwa huru na haki.
Mwenyekiti wa taifa wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na mwenyekiti wa NLD Emmanuel Makaidi wao waligeukia kwenye suala la kuahirishwa kwa tarehe ya kupiga kura ya maoni.
Elimu ya uraia kuhusu katiba inayopendekezwa ilipaswa kufuatana na sheria, ianze pale tu baada ya katiba inayopendekezwa kutolewa na iendelee kwa siku 60. Kwa hiyo sheria ya kura ya maoni imepingwa, imevunjwa. Tume haikuheshimu sheria ya kura ya maoni.
Kuna jambo lingine, hali ya uchumi kwa sasa hivi ni mbaya sana. Kila mwananchi sasa hivi analalamika kuhusu uchumi. Serikali inajua kwamba katika hali hii ya sasa hivi mkifanya uchaguzi, kila mtu atasema atapiga kura ya kisasi, kila mtu ana njaa. Sasa wanajaribu, pengine wanafikiria wakiweka miaka 2 zaidi hali inaweza kuwa manusura. Sisi watu wa UKAWA tunasema ni uongo. Ikiwa wameshindwa miaka yote kutengeneza hali bora ya uchumi, wataweza miaka 2 ijayo?
Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu Jumapili ya mwisho wa mwezi Oktoba, lakini kumekuwa na vikwazo mbalimbali kutoka kwa vyama tofauti kwa madai ya kutowekwa kwa tamko sahihi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhusiana na uchaguzi huo.